Kajala anajua ukweli kwa nini ameachana na yule mtu. Unaona vizuri? Ila tu kwa experience yangu nilionayo kwenye maisha ya vile, au sio? Ni kwamba Kajala ilikuwa ni lazima aachane na Harmonize kwa sababu Kajala hakuwahi kuwa serious kwa Harmonize hata siku moja. Naitwa IZ wa Kitenge, rais wa Vibenten Tanzania nzima. Natazama Maks Media. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike, au sio?
Vipi mpenzi mtazamaji wa Maks Media, kama kawaida siku leo tupo na kijana IZ Kitenge, kijana wa miaka 21 aliyooa mama wa miaka 49. Tupo naye hapa kwa ajili ya vitu vichache tu tuweze kufahamu kutoka kwake. Tunataka tupate experience kidogo ya kuishi na mwanamke ambaye alikuzidi umri, kwa sababu wewe uliwahi kuwa na mwanamke ambaye alikuzidi umri ukiwa na mama wa miaka 49 na pia na wewe ukiwa una miaka 21. Nataka tufahamu experience ilikuwaje kuwaje na uliweza kuishi vipi kwa muda mchache ambao uliweza kuishi naye.
Unajua mapenzi sio umri, umri ni namba tu, au sio? Lakini ukiishi na mwanamke ambaye anakuzidi umri, umeona? Kuna changamoto nyingi na kuna faida nyingi unakuwa unazipata. Faida ambayo unakuwa unaona unaipata kwa kiasi inakuwa ni kubembelezwa. Unajua watu wazima wanakuwa wanabembeleza sana, lakini pia vile vile unapokuwa unaishi na mwanamke wa aina ile, kwa experience yangu mimi, au sio? Kwa kuwa ni mdogo, kwa hiyo kila unachokifanya wewe unaonekana ni utoto. Kukosea kupo katika maisha mnapoishi watu wawili na zaidi, au sio? Lakini kila unapokuwa unakosea wewe, unapoteleza hata kidogo, unaonekana ana akili za kitoto yule mtoto vizuri. Ya kitu kama hiko.
Okay, bwana, tumesikia kwamba Harmonize kwa sasa, nadhani unafahamu kwamba Harmonize ameachana na aliyekuwa mpenzi wake, mchumba wake, kwa sababu tayari alishamvisha pete Kajala Masanja. Kajala alikuwa na umri mkubwa kuliko Harmonize, ndio maana nikakuuliza ulikuwa na experience gani ya kuishi na mwanamke mwenye umri wa miaka mingi kuliko wewe. Tunataka tufahamu wewe unavyoona pale Harmonize na Kajala mapenzi yao, kipi kimekosekana hadi wakaamua kuachana?
Labda nikwambie kitu kimoja bro. Kwa upande wangu mimi kwanza naogopa sana mapenzi ya mitandaoni. Yaani yale mapenzi ambayo yanakuwa na trend sana mitandaoni inakuwa ni rahisi kuvunjika kwa sababu kila mtu anakuwa anatolea macho. Alafu pili, nikisema nimzungumzie Kajala ni basi ni sina ukaribu na Harmonize, lakini kwa jicho langu la tatu sikuona kama Kajala angeweza kudumu na Harmonize. Sikuona wema wa Kajala kwa Harmonize.
Kwa nini?
Ya, kwa sababu mwanamke anayekupenda bro au mwanamke anayempenda mtu fulani utamuona. Hata ulikuwa ukiangalia clip za Harmonize na Kajala, uko unajua kabisa mbona kama udemo anamuigizia jamaa. Mbona kama udemo ana kitu fulani anachokihitaji kwa jamaa. Unaona vizuri? Kwa nikiangalia kabisa namuona Kajala kabisa hayuko serious na wale mapenzi. Sema Harmonize alikuwa anajitahidi kupambana sana kuwa serious na nani? Na Kajala. Unaona vizuri? Lakini Kajala kama kuna kitu fulani alienda kukitafuta pale kwa Konde Boy. Unaona vizuri? Na nahisi alipoona amekipata ndio yametokea kutokea.
Kamove on.
Ya, unajua mitandaoni sasa hivi swala limetrend, kila mtu atazungumza kivyake. Unaona vizuri? Na Harmonize kitu ambacho anachomwambia asiangalie upande wa maadui zake wakina Ichibaba akina nani. Kila mtu atajaribu kuongea neno lake, lakini mimi nakwambiaje bro? Harmonize anajua ukweli. Kajala anajua ukweli kwa nini ameachana na yule mtu. Unaona vizuri? Ila tu kwa experience yangu nilionayo kwenye maisha ya vile, au sio? Ni kwamba Kajala ilikuwa ni lazima aachane na Harmonize kwa sababu Kajala hakuwahi kuwa serious kwa Harmonize hata siku moja.
Watu wanasema kwamba Kajala alikuja, alimfuata Harmonize kimaslahi, na ndio maana Harmonize alivyotaka kurudiana na Kajala alimpa magari matatu, akampa lenji ya kwanza, lenji ya pili na lenji ya tatu.
Bro, kwanza tatizo la kwanza lilianzia kwa Harmonize mwenyewe. Unaona vizuri? Tatizo la kwanza, yani tatizo lenyewe. Yani hili tatizo unaliona limetokea sasa hivi. Hili tatizo ni matokeo ya kitu ambacho Harmonize alianza nacho. Unaona vizuri bro? Kumbuka Harmonize na yule Kajala walikuwa shakuwa na mahusiano wakaachana. Kitu ambacho Harmonize alipaswa akifanye, alikuwa anatakiwa arudi kwa Kajala yeye kama yeye, amuombe msamaha kutokana na tatizo ambalo liliwafanya waachane mara ya kwanza.
Kosa alilofanya Harmonize ni kumtishia. Mimi nasema natumia lugha ya kumtishia magari Kajala. Au sio? Hata kama ni wewe umeachana na mwanamke wako, mwanamke wako anakuambia bana, ukijuana na mimi kuna milioni 30 hapa. Ukijuana na mimi kuna milioni 200 hapa kwa usawa huu bro. Unasema ada ngoja nijitoe mwanga. Umeona? Kama akili zako ni za tamaa, lakini mtu kama mimi siwezi kurudi kwa mwanamke tikisa amenitishia hela, hapana. Umeona vizuri? Kwa hiyo alichokifanya Harmonize, kosa alilofanya Harmonize ni ile kutishia kwamba kuna gari la kwanza demu kavunga, au sio? Baadaye kaongeza lingine tena.
Range ya pili
Lazima demu arudi.
na range ya tatu ndo Kajala tukasikia tayari ameshajisogeza.
Hata kama yani, hata kama ingekuwa ni mwanamke gani bro, hawa wanawake zetu hawa nawaheshimu sana na nawapenda sana, ni mama zetu, lakini wana asili yao ambao automatically Mwenyezi Mungu ameumba nayo. Na ndio maana Hawa ilikuwa ni rahisi kushawishiwa na nyoka, au sio? Kwenye bustani ya Eden. Nyoka kuanza kwa Adamu moja kwa moja alianzia kwa Hawa, kwa sababu shetani alikuwa anajua madhaifu ya mwanamke yako wapi.
Wangeanza na Adamu tu angegonga mwamba.
Angegonga mwamba, kwa akaona mwanamke ana madhaifu fulani, ngoja nimtumie huyu. Na mwanaume vile vile kupitia sauti ya mwanamke ana madhaifu fulani. Kwa Harmonize ndipo alipoanza kufanya kosa baada ya kutishia ile magari. Mimi nikajua kabisa hapa kitu hamna. Hapa hamna kitu.
Jua mna mapenzi.
Hamna mapenzi yalikuwa yanaendelea pale. Na nilikuwa najua kabisa hawa watakuja kuachana kwa sababu watu wa kudumu hawai vile, hawaishi vile bro.
Asilimia kubwa watu wanasema kwamba mapenzi ya Kajala na Harmonize yalikuwa asilimia kubwa mitandaoni. Wanapiga mapicha picha fulani fulani hivi amazing. Wewe kwa upande wako ambaye uliwahi kuishi na mwanamke mwenye umri mkubwa, tunataka tufahamu je, alitumia kigezo gani yani Kajala akawa anakubali zile picha zile? Unahisi ndo vile vile tunasema kwamba hela ime take over?
Unapokuwa na kwenye mahusiano bro, unafanya chochote kile na mpenzi wako, au sio? Ndio maana hata mimi nilikuwa nikionekana sehemu yoyote nilikuwa napigwa picha, yani kwa face mke wangu, au sio? Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida sana, lakini sasa unakuja kuangalia kitu kimoja, Harmonize kama angekuwa serious na mahusiano yake, asingeweka sana mitandaoni, asingetaka kila anachokifanya yeye na mwanamke wake watu wajue, kila kitu anachokifanya na mwanamke wake watu wafuatilie. Unaona vizuri? Na ndio maana nikasema yale mapenzi yalikuwa hayako serious. Ukimwangalia Kajala alikuwa hayuko serious. Ukimwangalia Harmonize na yeye tena kwa upande mwingine tena kwa jicho lingine tena bro, unamuona kabisa mbona jamaa kama alikuwa na faida zake pale, labda alikuwa anataka kuendelea kutrend, au sio? Unajua sometimes mambo haya ya kwenye industry za labda za muziki au movie, au sio? Sometimes inaendana na upepo. Yaani kuna mtu ukiwa naye mambo yanaenda, au sio? Mnapoachana mambo yanaenda nini? Yanaenda vibaya. Unaona vizuri? Kwa hiyo labda Harmonize alikaa akafikiria, mimi tokea nimeachana huyu Kajala, kuna baadhi ya vitu ambavyo haviendi sawa. Kwa hiyo bora nitoe zile nje, ili mradi nimrudishe mambo yangu yaende. Na ndio maana ukiangalia mapenzi yalikuwa kama vile maigizo fulani tu hivi. Kumbe wako kwenye maisha halisi kabisa. Lakini amekaa kimaigizo maigizo, watu wakienda sijui bafuni kuoga wako wote, wakienda mazoezini wako wote, sijui wakifanyaje wako wote, wakifanya vipi wako wote. Kwa upande wangu mimi Isaac Tenge hapa ni kwanza kabisa kwenye haya mahusiano hamna chochote kile na hafiki popote pale. Nisiwe mnafiki.
Okay. Unahisi wafanye nini au Harmonize kwa sasa hivi afanye nini ili aweze kuondokana na wanawake wale ambao wanatamani wanaoonyesha show? Kwa mfano kama wewe sasa hivi hautaki tena wanawake wenye umri mkubwa, Harmonize afanye nini ili yasimkute haya tena?
Siwezi kumpangia mtu kwenye swala la mahusiano. Mahusiano hayapangiwi bro, au sio? Mahusiano hayapangiwi. Ila awe makini katika kumtafuta mwanamke ambaye anajua nikiwa naye huyu patakuwa mna drama zozote zile. Nitafute mwanamke ambaye nikiwa naye huyu tutafanya vitu vingi, tutafanya vitu vya kimaendeleo vingi, kuliko kuwa na mwanamke ambaye unakuwa unamgharamikia sana. Akati ya kuna baadhi ya wanawake ni wazuri kuliko yeye. Kuna wanawake wana kila kitu kuliko yeye na wana akili pia, ambao unajua kabisa huyu nikiwa naye tutapanga 1 2 3 tutafika hapa.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba wanawake wenye umri mkubwa hawapendi sana kuhongwa, tofauti na wanawake wadogo wenye umri kuanzia miaka 20 au 25 kurudi nyuma. Tofauti. Kuna ukweli gani? Wewe umeishi kwenye sekta kama hizi?
Jibu langu hapo mimi ni moja tu kwamba inategemeana. Kwani Kajala sana umri mkubwa sana, kwa hiyo Harmonize alikuwa anapigika pale. Kwa nini alikuwa anapigika sana? Kwa hiyo inategemeana huyu mwanamke ni wa aina gani na huyu mwanamke ni wa aina gani. Wale kina Kajala kwa kimaslahi bro au kibiashara wale, yani hawajikua kwa hivi hivi tu.
Nienda kimasi.
Wakija kwa kujua kuna kitu.
Ukiona ameamua kuwa na wewe na una kitu, ameamua kutunuku tu, amekupenda yeye kama yeye. Yeah.
Okay, neno moja la mwisho kwa vijana ambao wanatamani kuwa na wanawake wenye umri mkubwa.
Neno la mwisho ni kwamba kila mtu ana maisha yake na kila mtu anachagua kile anachohitaji yeye, au sio? Wewe ukipenda mwanamke mtu mzima ni wewe, ukipenda mwanamke wa kawaida au mdogo ni wewe. Lakini kwa upande wangu mimi maisha niliyoishi zamani yashapita hayo. Mimi sasa hivi na maisha yangu mengine ya na mchumba wangu mwingine niseme hivyo.
Huyo vipi, ana umri gani? Amekuzidi au umemzidi?
Hawezi kunizidi. Hawezi kunizidi kwa sababu nimeshagongwa na nyoka, kwa hiyo nikiona ajali nashtuka, unajua.
Unaogopa kuzidiwa?
Ya, na siwezi kurudia kile kilichotokea mara ya kwanza tena.
Okay, bwana, tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante.